Inatutaka wote kutafakari ni namna gani tunaenzi michango ya wazee, lakini namna gani kama taifa tunawahudumia wazee, namna gani tunapambana changamoto ambazo zinawakabili ili kuweza kujenga ustawi wa taifa ulio mzuri. Kwa ndio lengo la siku hii na ndio lengo la hata sisi kukutana hapa leo, tuweze kujadiliana kwa pamoja ni namna gani tunaweza tukaboresha huduma kwa wazee, namna gani tunaweza kama taifa kuwaenzi wazee ili waweze kuendelea kutoa mchango wao mzuri katika maendeleo ya nchi, katika ustawi wa nchi. Usijikite tu kutoa mapendekezo au maoni, serikali ifanye nini kuwahudumia wazee. Hayo ndio ni ya msingi, lakini kuna wadau wengine mbalimbali zikiwemo familia, wakiwemo watoto, ikiwemo na jamii yenyewe ifanye namna gani kuihudumia jamii. Of course serikali pia ina wajibu wake. Kwa haya maoni na uhakika yatakuwepo, lakini ninachotaka kuomba ni kwamba tutoe maoni pia na wadau mbalimbali, mapendekezo wadau mbalimbali zikiwemo familia.